Hivi kati ya urafiki wa wanawake au wadada na urafiki wa wanaume au wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Upi unakuwaga ni urafiki wa shida na raha, tabu na kalaa, lakini urafiki ambao una hisia za kweli? Mimi sijui, leo nikaona nije kufanya challenge hapa dukani. Nitafanya challenge na mhudumu wetu mzuri wa hapa dukani kwetu, anaitwa Zuena. Hivi kati ya urafiki wa wanaume au wa kaka na urafiki wa wanawake au wa dada, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli?
Mimi naamini urafiki wa kike wa madada kwa madada ni mzuri sana.
Kwa nini?
Nauamini kwa sababu naye BFF yangu.
Mnapendana?
Sana.
Mnaishije? Labda tuambie kwa ufupi.
Lake langu, langu lake.
Kwa hiyo hiyo imekufanya uamini kwamba urafiki wa wadada ni very strong.
Sana sana.
Kweli?
Bila shaka.
Tunafanya hii challenge, ukikataliwa kusema kweli mimi nitafurahi sana. Kwa hiyo una uhakika tunafanya, sitofuta challenge.
Hiyo kitu hapana, hapana.
Sitaki kusikia oh, post nini.
Hiyo kitu haiwezi kutokea.
Naomba tufanye challenge moja. Mimi nimpigie huyo BFF wako kwenye simu yangu. Mpemba mwenzako au?
Kabisa.
Ume Mpemba?
Sadakta.
Sawa, nimpigie nimwambie wewe umekuja kukopa mkopo wa shilingi milioni 10 kwenye kampuni yangu mimi ya mikopo, na yeye umemwandika kama mdhamini. Anaitwa?
Fatma.
Unaamini Fatma atakubali?
Naamini ndio atakubali.
Kabisa?
Kabisa.
Nitajie namba yake tusiende mbali.
Hapana, bora niandike namba.
Eh?
Bora niandike.
Unataka kutaja namba kwa ajili gani?
Hapana, utamuiba, ataibiwa. Watu waibaji ni wengi wajue.
Kwani yeye mwenyewe si anataka kuolewa?
Hapana, hata kama anataka atatafuta kwa mpango wake.
Hataki? Kwa hiyo nataka namba tusisikie kabisa.
Hapana, hapana kusikia namba.
E bana, tunampigia shoga yake yuko Zanzibar.
Yeah, yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Tuone nini kitatokea. Mbona kama yuko Halo?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari?
Nzuri, sijui huko.
Salama. Naongea na Fatma.
Eh, ndio. Nani mwenzangu?
Sawa. Naitwa Mr. Marcus Sanga. Ni mkurugenzi wa kampuni ya mikopo kwa wamama na wadada.
Sawa sawa.
Kuna rafiki Sawa.
Nisaidie na nini?
Kuna rafiki yako anaitwa Zuena, unamfahamu?
Eh, namfahamu Ena.
Ni rafiki yako kweli au yeye kwa sababu tu amekutambulisha hivi?
Ni rafiki yangu, ni mdogo wangu kabisa, tumekaa pamoja. Tumeshawahi kuishi pamoja Zanzibar.
Lako lake lake lako, si ndio?
Kabisa yani.
Sawa. Ndugu yako amekuja hapa jana asubuhi. Alikuwa anahitaji kukopa mkopo kwenye kampuni yangu wa shilingi milioni 10.
Sawa, naam.
Na sisi tu tayari tumemkopesha. Na katika fomu yake ya kuomba mkopo amekuandika wewe kama mdhamini wake mkuu. Kwa hiyo nilikupigia kwa lengo la kukujulisha kwamba lolote ambalo litatokea endapo hatarudisha kwa wakati au akitusumbua kwa namna yote, sisi tutadili na wewe.
Mdhamini mkuu?
Ya mdhamini wa mkopo wake wa shilingi milioni 10 ambao na riba itabidi arudishe milioni 13.
Na amempatia tayari?
Tayari jana asubuhi alishachukua, kwa hiyo hapa nilikuwa tu na confirm.
Siwezi kuwa mdhamini mkuu wa huo mkopo kabisa yani. Siwezi kumdhamini mie mtu kama huyo. Siwezi.
Kwa nini labda? Wakati umesema ni rafiki yako.
Siwezi. Ndio, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kabisa, lakini siwezi kudhamini mkopo.
Kwa nini?
Siwezi kabisa. Siwezi kudhamini mkopo, halipi madeni ya watu. Na mimi uwezo wa kulipa hiyo deni sina.
Kwa hiyo naamini kwamba hapa hatutolipwa.
Hamlipwi, na kama mnaweza kachukueni hela yenu. Mie sio wa kulipa huo mkopo. Kabisa silipi.
Kwa Kwa hiyo tukuondoe kabisa.
Munitoe kabisa, munifute kabisa na musahau, mie silipi. Mkiweza mdaini yeye, mwekeni yeye, yeye mdhamini mkuu, atawalipa yeye.
Wetuma. Wetuma.
Mie
Sasa hapo unaharibu sasa.
Yule hapo si unagombana na wewe.
Yaani nani dada?
Naam.
Samahani, nilikuwa na shoga yako hapa, tulikuwa tu tunafanya challenge bwana.
Wewe kweli wakuniaibisha vote hivyo kiasi chote?
Sasa tulikubaliana kwamba utachukia bwana.
Hapana, sichukii, lakini lazima nimwambie ukweli.
Umwambie ukweli wa nini? Hebu ulisema kwamba wewe hutochukia.
Ukweli siku zote unauma.
Sasa mbona unamkaripia hapo
Hapana, sijachukie, lakini ukweli siku zote unauma.
unauma kivipi?
Wewe kweli mimi wakunikataa vote hivyo?
Ukweli ngoja, hebu kwa nipe simu yangu bwana.
Deni lote hilo nifungwe.
Anasema deni lote afungwe. Ni kweli ulipi madeni ya watu ni?
Hapana bana, nalipa.
Mbona na wewe mwenyewe imekuchekesha, unaona umekataliwa aibu tu.
Kumbe usiendelee Ivan.